Wamama nasikia vigelegele kwenu. Haya, wote sema
Shida gani kwa mwana mmoja?
naingia kamati ya mapokezi, naomba muwe karibu sana kwa ajili ya kutoa maelekezo na mambo mengine. Huu ni msafara, wanakuja wana kikundi wakiwa wametangulia mbele, lakini wakati huo msafara muhimu sana ukiwa pale katikati,
Cosmas.
wanaendelea kusogea ndani ya ukumbi namna hiyo vizuri. Bwana Ndohele pamoja na msafara wako mtakuwa mmetulia, lakini wakati huo wana kikundi cha umoja watakuwa wakiondoka hapa mbele taratibu kabisa, ili wakati huo sasa tutatamani kumwona Ndohele pamoja na msafara wake wakiwa wao kama wao wakiitendea haki siku yao ya leo. Wamama vigelegele kwa ajili yao. Mahali hapa natamani nisikie vigelegele. Asante sana. Hapa je, wana umoja hapa je?
Nilitoka inalyochoji ulisamshina
Asante. Wamependeza hawajapendeza? Haya, makofi na vigelegele vingi kwa ajili yao. Haya, kila mmoja aseme wow. Sema tena, repeat again. Asante sana, makofi na vigelegele vingi. Asante sana. Baada ya kuwa tayari wameshaingia ndani ya ukumbi wetu, sasa kipindi kilichoko mbele yetu nitakitumia tu kwa ajili ya utambulisho.
Mhala baba abana ba mayo. Mabeja baba abana ba mayo. Unene nale kokoyo ntoji. Shibyala nina. Unene nale mpanda. Tefunya bolombi sana abana otisombe takahena ha. Banzengo kina ndogo kina ba nuzengano twabo tulaha. Tefunya bolombi sana kwa harusi yani kineyo. Kuwisukejiwa mahika kakwe. Kaje siza bentena lekale abakwisoka baliendeleze kisoka baleme bapandeke isho balechola kusaba basabe welekene shipize haboyi basuke bantu bose bila kuhuhuma nolo kweta kinehe bale na bantu n'abashikolo basabe mang'ombe mabuli ke na makolo. Tefunya bulombi sana na teomba miyehu sana uneho nale kukuye Onyanda mwene uyo.
Vigelegele vingi kwa mzee wetu. Asante.
Unene kama namgesha kwanza bila baba na mayo. Nempa wa mayo na baba. Unene na mitano ale kondela na Shinyanga. Nazengile mpanga. Nyando ya bizula no mtunja one. Na fuya bolo mbisana ukikusana chaba mwena na sumba biye na shikundi bandogo banwani biye. Asanteni sana.
Makofi bado. Asante namna hiyo vizuri. Baada ya hapo
Unene nimila hana. Nalita nona lebuya. Nali mwana walwa. Nali mami ya ontoji. Unyanda mwene wifone. Nalefunya bulombi sana ku bantu abikobya kahana bita kushirikiana kusherehe ya mwana one. Nalilomba ikaya baendelee kisoka bitokwe nonke ushirikiano wale nabo mpaka lelo wendelee. Nalilomba pyawa tukusanyaga hana amani endelee nimukushile kisoka. Na tena mirefu sana ya kuyomba.
makofi na vigelegele. Asante namna hiyo vizuri sana.
Neno itanwa jete kumalongo ja kaya mpanda wane omwizukulu wane alilumba bendele isoga yaya widumi ikala kitomo ikalira gaduhu alilumba sana ku bana kubizukulu bane naba tena mirefu badogo bane. Asanteni.
Mengi yatoshe, makofi yatoshe na vigelegele. Asante. Baada ya hapo nitoe nafasi upande wa wamama wa wawakilishi. Karibuni wamama wawili. Karibuni sana.
Ahenaha ng'wana wane alīngila mayiga. Ikondele abejele īkaya atūshuke.
Asante, asante mama, makofi na vigelegele vingi kwa mama huyu.
Bana bamayo nīmhala mhala duhu. Ūnene nalīlūmba sana ūkūbizūkūlū bane. Ūkūbizūkūlū bane banaba babejile īkaya bigwe chiza gīt'ūmo nabegeja ūnene. Ūnene nalitanwa Mama Saye ng'wana Bilia Senga Mpanda Senda Majani.
Asante sana. Baada ya hapo zake wengine wadogo na wakubwa waliobaki naomba wasimame wapunge mikono. Vizuri sana. Makofi na vigelegele kwao. Makofi na vigelegele kwao. Asante. Lakini pia mnaweza mkakaa. Napenda niwainue kaka zake, simame tumpunge mikono. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Asante sana. Kama wapo, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Napenda niwainue shangazi zake na Kondela, kama wapo naomba wasimame wapunge mikono. Makofi kwao. Napenda sana, vizuri sana. Basi nina imani kwamba itifaki imezingatiwa kwa kiasi chake. Baada ya hapo, ninapenda nihamie sasa upande wa pili, upande wa familia ya Mama Kondela. Nisogee na nikawape maiki watu wachache hawa.
Nena litanwa nalibuteba malomo kwingila Mpanda ya Itenga. Naliwakilisha upande wo Mwanalicha. Mwanalicha lilumbu lyane. Nalilumba sana umwanalicha obeja kaya mpaka haha ini. Nalikulumba pyonzengo wikanago siza. Utinabona kona yose yose kulingana abantu aba bahudhuriaga sherehe ini. Nalita bakulumba hangi upande wa bukwingwa mwikana ngwe siza mpaka na haha ini mwashika atwago mwintaliko. Nalitogwa nagele hanaho naliwakilisha upande wa sisaye omwanalicha unene pyaba hena aba basisaye.
Asanteni sana.
Makofi na vigelegele kwake mwanalicha huyo kwa utambulisho wa uwakilishi wa watu wote kabisa, mikono yao hewani namna hii, rafiki zake na Kondela namna hiyo. Jipongezeni basi kwa makofi na vigelegele na miruzi mingi kama makamanda. Asante. Napenda nitambue uwepo wa dada zake na Kondela wote waliomo ndani ya Ibela Mapipa, wapunge mikono, wasimame na wapunge mikono namna hii. Ana madada wageni walikuwa wenye kadi. Namna hiyo wageni walikuwa wenye kadi. Makofi na vigelegele kwa tafadhali. Naomba wasimame watupungie mikono wananzengo. Nitumie nafasi hii, mimi niliyesimama mbele zenu ninaitwa MC Bundala. Ninaitwa MC Bundala. Basi niwakaribishe sana watu wote ambao tumehudhuria kwa ajili ya sherehe hii, ili kwamba tuweze kupeana ushirikiano katika yale ambayo yatakuwemo ndani ya ukumbi wetu. Jamani, hebu mabibi na mabwana wote kabisa, sasa ninaomba tujipongeze kwa makofi na vigelegele. Tujipongeze kwa makofi na vigelegele.
Makofi kwenu tafadhali.
Asante sana. Basi nzuri kabisa kutambulisha studio ambayo tunayo ndani ya ukumbi wetu, ni watambulishe kwenu. Najua ni namna gani wanajitambulisha, naomba ujiandae chap chap hapo.
Disco Sound. Tunakodisha vyombo vya muziki. Tunakodisha vyombo vya muziki kwa kazi mbalimbali, kitchen party, harusi, hina, mikesha, mikutano, matangazo ya barabarani na kazi yoyote ile ambayo inahitaji vyombo vya muziki. Disco Sound ndiyo habari ya mjini. Nyote nyote mnakaribishwa.
Kwa mbele yetu ni napenda ni inue familia kidogo, wamekaa sana, familia moja. Natamani tuone upendo wao studio, tuone upendo wao. Naomba muinuke wanafamilia wote kabisa kwa pamoja. Halafu mtatoka tu kwenye viti vyenu, mtakuja tu hapa mnacheza kwa staili ambazo mtaweza kucheza kila mmoja.
Bakolelwa. Ilelo lushiko lwa bana bing'we.
Jamani, makofi na vigelegele kwa familia hii. Hata wajamaa wa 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 namna hiyo vizuri. Hiyo ni familia. Mambo kama haya ni mazuri sana kwenye maisha. Unapoona familia imekuzunguka namna hii, hebu chukua nafasi ya kujipongeza basi. Namna hiyo tucheze tu tunavyoweza tukacheza.
Baba Mang'ombe mwana mabula mayo ilange lya wiza. Ndoa ya heshima chilima ndoa na mwitola ulinombuwelelekaya ingwe isimamie. Ndoa ya heshima chilima ndoa na
Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ngilondoloze zuhambe nami.
Asante. Sasa waweze kuketi, waweze kuweka keki yao pamoja na vitu walivyo navyo.
Eri kudo omedusa ilivyo rangi na kwangu wa makoko na hiyo mijudo onatakufa
Sasa mpokee keki kwa pamoja, Ndohele kwa pamoja na wote wawili, wote wawili na mwanamke. Ehe, namna hiyo vizuri. Asante. Namna hiyo. Toa maelekezo mahali pale, toa maelekezo. Asante. Naomba wa champagne. Pokeeni champagne. Pokea champagne mama. Jamani, makofi kwao. Naomba wapokee sasa baruti hizo. Namna hiyo vizuri. Asante. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Na sasa ni waruhusu wakae baada ya kufanya zoezi hilo, ni waruhusu wakae. Wakati wanakaa, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Makofi na vigelegele tafadhali kwao. Asante. Asante. Swali imeshaingia ndani ya kumbi. Sasa kipindi kilichoko mbele sasa ni kipindi cha baruti. Ni kipindi cha baruti. Ninaomba aliyeandaliwa kwa ajili ya kuja kupiga baruti aje mahali hapa.
Mwana Mikemo alina butoja bamwitonja obo. Nashigera wenda, nashigera wenda, temya mabala na sese jekamo. Nashigera wenda, nashigera wenda, temya mabala nashigera mishepo. Mama mwanaseni, uliona wake wako, mwana ndugu nugo mamike mokokela jomwenga. Baba mwanaseni, uliona wake wako, mwana ndugu nugo mamike mokokela jomwenga.
Makofi na vigelegele kwa wote tafadhali.
Mwana ndugu mayo, inaontoji bokela kimayo mwenga linonkemia mwana Mikemo.
Asante. Namna hiyo vizuri sana. Weka sawa, studio kamata studio kamata.
Mamike mokokela.
Asante. Naomba mchanganyikane kabisa hapa. Changanyikeni.
Mwana ndugu mayo ninaontoji bokela kimayo mwenga linonkemia mwana Mikemo. Na changamoto kwenye maisha ya ndoa yashitale kuvumilia ange kwikale na lubango tola babyele balina bulumbi buti balilomba misomba kwisamba limsimamie kwa moyo safi jagi omoyo ojato mwana mayo mwana kwa babusangi wako ilange lya wiza mama yayo kusongela
Basi kila lifanyike mara moja. Vizuri, makofi na vigelegele kwa tafadhali. Asante. Endelea na matukio ndani ya kumbi. Wakati huu basi ni wakati ule uko mbele yetu ni kwa ya tukio la keki kumbi. Keki ikikatwa ndani ya kumbi. Lakini wakati keki yetu inaenda kukatwa ndani ya kumbi, ninapenda niseme maneno haya kwamba tunacho kikundi chetu.
Mikemo bagikolo mwa humoja lekaya alina maro shida mwana seni.
Wape mziki wakati wanakuja marafiki zake na Ndohele 10 tu. Studio wape mziki. Rafiki zake na Ndohele 10 tu. Bado moja. Bado moja. Bado moja. Asante vizuri sana. Asante. Asante. Asante studio. Na mimi sasa ninapenda niwaruhusu wampe kibali cha kukata keki ndugu yao kwa 100,000 ya Kitanzania. Naomba tumfanye kikao cha dharura mpate 100,000 ili tumruhusu ndugu yenu aende kukata keki. Karibuni sana. Shilingi tu kikao cha dharura. Studio wanafanya kikao cha dharura. Hao ni rafiki zake wa karibu na Bwana Ndohele. Makofi na vigelegele kwao jamani. Hao ni rafiki zake wa karibu na Bwana Ndohele. Wanafanya tu kikao cha namna hiyo. Wanafanya tu kikao cha dharura namna hiyo. Kikao chao cha dharura kimeshakamilika.
Kikao cha tayari kimeshakamilika. Namna hiyo. Namna hiyo chap chap. Mkikamilisha 100,000 mnakuja tu mnaweka kwenye hili kapu ili ndugu yenu aende kukata keki. Makofi na vigelegele kwao. Asante studio. Basi naomba wahesabu pesa ya studio, wapeleke shilingi 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne, 10,000 ya tano, 10,000 ya sita, 10,000 ya saba, 10,000 ya nane, ya 8, 10,000 ya tisa na shilingi 5,000 ya Kitanzania. Asante, jipongezeni kwa makofi na vigelegele. Asante. Studio, kamata studio. Ni kweli, naomba patikane shujaa mmoja tu mwenye kujaza shilingi 5,000. Shujaa mmoja tu. Unajua siku zote level huwa haifanani. Kama shujaa namna hiyo. Shujaa mmoja tu. Makofi na vigelegele kwake jamani. Shujaa huyo. Mrudishie chenji namna hiyo vizuri sana. Unajua walitoa shilingi ngapi kufungua keki? 100,000. Alikosekana mwenye 2,000. Naomba shilingi 2,000 tu mmoja aweke. Angalau tulitoa 100,000 na shilingi 2,000. Mwenye 2,000 mmoja tu. Shilingi 2,000 mmoja tu. Namna hiyo. Asante. Shilingi 2,000 ya Kitanzania. Makofi na vigelegele kwake. Unajua watu watashangaa, walitoa laki ngapi? 100,000 na shilingi 2,000. Ilikosekana 3,000 tu, waongezea angalau 5,000. Naomba mwenye 3,000 mmoja tu aweke mahali pale. Shilingi 3,000 tu ya Kitanzania. Mrudishie chenji, mimi ni mwaminifu sana. Mpe chenji yake mahali pale. Unajua ni mambo ya kushangaa. Walitoa laki ngapi? 100,500. Ilikosekana 5,000 kwa watu 10 ili iwe 110,000. Naomba tu 5,000 moja ili muweze kuondoka. Mmefanya mambo makubwa sana. Rafiki zake na Ndohele. Shilingi 5,000 moja ya Kitanzania. Shilingi 5,000 moja ya Kitanzania. Mrudishie chenji. Mimi ni mwaminifu sana. Na anarudisha chenji mahali pale. Shilingi 1,000. Sasa muziki studio. Tena studio. Asante. Kila mmoja anavyojisikia vizuri, kila mmoja tu anavyojisikia kufanya namna hiyo, 2,000, 2,000 namna hiyo, 2,000 namna hiyo, namna hiyo, shilingi elfu namna hiyo. Jamani, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Makofi mengi ya kutosha kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Asante. Sasa studio kamata. Wakati huo sasa studio, naomba uniletee hao wazee. Unajua kuna wakati jamani, makofi kwa hawa wazazi. Makofi na vigelegele kwao. Kila mmoja anaenda kutoa nauli ya Mpanda ili wamkaribishe mtoto wao kwamba tunakupa jiko, lakini wampe tu nauli ya Mpanda. 10,000 hiyo ni nauli halali, shilingi 10,000.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze
Elfu nauli halali, shilingi 10,000 nauli halali. Studio, kamata studio. Unajua wazee wangu wamesahau kwamba nauli ya kwenda Mpanda shilingi 10,000 inakomea tu Inyonga. Wakasahau kuna Ibela Mapipa ambayo ni shilingi 5,000 5,000. Studio wape mziki shilingi 5,000 5,000 ya kumtoa mtoto wao hapa kumpeleka Inyonga. Twende studio.
uhambe nami, zungangishilana, Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana, dawo yami ayikholana.
5,000 5,000 za Kitanzania. 5,000 5,000 tu. Shilingi 5,000 tu. Wakati mzee wangu ubarikiwe sana. Huo ndio uzazi, ubarikiwe sana baba yangu. Shilingi 5,000 5,000 tu. Shilingi Tanzania. Shilingi 5,000 5,000 tu. 5,000 5,000 tu ya Kitanzania. Shilingi 5,000 5,000 tu. Vizuri sana. Hawa ndio baba zake. Na ndio ile shilingi 5,000 namna hiyo vizuri sana. 5,000 5,000 tu ya Kitanzania.
Ilondoloze
Shilingi 5,000 tu ya Kitanzania. Shilingi 5,000 tu ya Kitanzania. Namna hiyo, 5,000 tu. Shilingi 5,000 tu ya Kitanzania. Atuma mzee wangu. Shida kamata, unajua wao mkanda. Wanawarudisha, wamemjiko lakini wanawarudisha. Namna hiyo vizuri. Namna hiyo vizuri. Shilingi 5,000 tu. 5,000 tu. 5,000. Namna hiyo vizuri. Shilingi 5,000 tu. Shilingi 5,000 tu. Shilingi 5,000 tu. Shilingi 5,000 tu. Kwenganzo kwaha. Eteba isatoka balanga katona banamara. Ila lolo baba winhile jwa na mwingoko. Oko bwana mhayo guno. Nango wanu kolado. Naomba shilingi 5,000. Sio muziki mpesa. Studio twende. Naomba shilingi 5,000.
Jerusalema ikhaya lami,
Naomba coin ya shilingi 5,000. Shilingi 5,000.
Jerusalema ikhaya lami,
5,000. Shilingi 5,000. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Makofi wetu ukumbuke kuja kutusalimia. Studio naomba warudishe kwa muziki.
zungangishilana dawo yami ayikholana,
Makofi kwao jamani, wakati wanena. Makofi kwao.
ayikholana.
Makofi kwao. Namna hiyo. Studio naomba niletee hao watu. Na mimi ni waruhusu mrudisheni kwa kiasi cha pesa ambayo nyewe wenyewe mnataka. Studio wape mziki wamrudishe mtoto wao. 5,000 hivyo. Shilingi 3,000 namna hiyo, shilingi 5,000. Unajua kuna ukweli ambao waga haupindiki. Ni mzee lakini ni mzee wa kisasa. Akasema acha wao wavae vya ngozi, mimi navaa laba. Laba mzee mzima, shilingi 5,000 naomba. Wenzako wote wana ngozi vizuri kama wazee, wewe ni laba. 5,000. Shilingi 5,000. Haya, naomba mkate. No, ehe. No. No. Makofi na vigelegele kwako kwao tafadhali. Asante. Ni wakati mzuri ambao wanaenda kutumia kwa ajili ya kwenda kulisha. Naomba mlishane keki kwa staili ambayo nyewe wenyewe. Naomba mlishane keki kwa staili ambayo nyewe wenyewe mnapenda. Lishaneni. Lishaneni. Makofi na vigelegele kwa tafadhali. Asante. Baada ya hapo niombe washenga wao makofi na vigelegele kwa tafadhali. Haya, walishane sasa. Lishaneni sasa. Asante. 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 Jamani, makofi. Tosha. Baada ya hapo sasa, wakati studio anakuja, naomba msimame muinuke. Naomba msimame kwenye viti, kila mmoja asimame kwenye kiti chake. Simama kwenye kiti. Simama kwenye kiti. Naomba simame, simameni tu kwenye viti vyenu.
Ukolela masani umwana Maige getalizugela yiselwe dunga masaka ikamwizugije MC Maige Sere Bobo nasiminza mwana kalanga hange nabuka naleka ke yulitobo kolela masani mwana Maige lelo wizugile nasiminza mwana kalanga hange nabuka naleka.
Okay, sawa. Makofi na vigelegele kwao. Makofi na vigelegele kwao. Studio ya kamata, studio ya kamata. Baada ya hilo sasa ninaomba.
Yeah. Mahaba, mapenzi ya mkataba mpaka kufa yamekwisha. Sinema ukiwa hema, mapenzi yanachosha yanafuja. Nafsi yangu inasema bora nimpende tu alonizaa.
Uchungu wako mwingine kwamba ulinikosha mwenzako, mimi nilikufa nikazikwa nikaoza, mapenzi yalinitesa yalinitupa, nimefufuka yeah. Mimi nilikufa nikazikwa nikaoza, mapenzi yalinitesa nimefufuka yeah.
Asante. Asante, asante. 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 Naomba mwakabidhi keki.
Mwilini mwangu oh, mara moja ninayopitia ni kama umeniroga.
Yene.
Haya mapenzi yamenipa gonjwa, japo sijawahi kukwambia, moyo umeuokota.
Naomba wazazi msimame mpokee keki hiyo.
Hii dunia imempenda mmoja, hizi hisia nitakwambia how I feel,
Basi naomba mkabidhi.
how I feel,
Kabidhini. Kabidhi tu.
nitasema
Asante.
how I feel, nitasema mimi. Vinachanganya oh, unigusapo kwisha mwenzio oh, you are maginito na nivuta hapo, jinsi ninavyokuota na kuzimia, moyo umeuokota. Hii dunia imempenda mmoja, hizi hisia nitakuonyesha your body baby, joto joto, unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako we mtoto, my desire, we nipe dawa mimi mahututi sijielewi, oh my God, shida ni nimekulia bizini, shida ni baby uko moyoni wewe
Basi niombe mkabidhi keki, mkabidhini keki. Asante namna hiyo. Na mimi niwaruhusu walishane keki wao.
oh, akili mwili baby, vindi mchuvi ya kunyunyiza, yani uroda kupitiliza, nimeumaliza mwendo.
Ende kutufungulia champagne.
Lakini sijaona vinywaji hapa mbele. Naomba mlete vinywaji ndani ya ukumbi. Kamati, naomba mlete vinywaji ndani ya ukumbi. Kuweka pesa kwa ajili ya ndugu yetu ambaye ametualika kwa ajili ya jambo kubwa kabisa la kuweka na ushirikiano. Twende baba. Watu wote tukijiandaa na kutoa zawadi. Lete wasafishe uwanja, twende. Yes. Tumejiandaa, karibuni sana. Wanaenda kutusafishia uwanja kama walivyojiandaa. Shilingi 2000 ya kwanza wanazama mfukoni. Hawa ni mapendeje, ni kikundi cha mapendeje. 2000 ya pili, 2000 ya tatu, 2000 ya nne. Wanasafisha tu uwanja, wanasafisha uwanja, wanasafisha uwanja, wanausafisha uwanja. Alafu sasa wanaenda kutukaribisha ili wengine tutoe zawadi. Karibuni kwa ajili ya kutukaribisha. Karibuni sasa kwa ajili ya kutukaribisha.
Jamani, sherehe safi. Sasa mbona wageni waalikwa wamenuna au? Jamani, sherehe safi. Hebu weka muziki kwa ajili ya wageni waalikwa kwanza na wenyewe waburudike tu kidogo kabla mimi sijaliamsha hapa. Piga twende. Asante sana. Sasa nikaanza kufanya jambo la maana hapa. Maana sasa ni hapo ni kazi ya kuishia mfukoni. Tulikuwa tunaona nafikiri kuna nini? Umesema shilingi ngapi? Maana mimi naenda na maelekezo, umesema shilingi ngapi? 30,000. Ungekuwa na maiki mbili tungeenda moja kwa moja. Jamani, 10,000 ya kwanza kwa mwenyekiti. 10,000 ya pili, 30,000. Jamani, Mungu awabariki sana, tutaona siku nyingine. Baba
Walikuwa wakimtambulisha mwenyekiti wao. Sasa karibuni kwa ajili ya kutoa zawadi yenu.
Maiki cheki, jampu, makitendesi, kama mtu wa
Karibuni sasa.
hivi nifungue moja kwa moja au wanatoa zawadi hao? Maana mimi kama bado unanidai, unaniambia tu moja kwa moja. Yaani nilikuwa natakiwa nifungue kwanza kama mwenyekiti. Alafu ndio tunakuja sasa kwa ajili ya kunani? Ya kuleta zawadi, si ndio? Si ndio ilivyo? Kwa hiyo sasa kama nafungua unaniambia kwamba mwenyekiti tunakuomba ufungue moja kwa moja, mimi nianze kazi.
Naomba ufungue 300,000 ya Kitanzania.
Jamani, kikundi cha moja safi. Jamani, sherehe safi. Mimi nataka mwanze kuhesabu, mnapochoka kuhesabu mimi ndo nitaishia hapo. Sawa? Mimi utakuwa shahidi, wewe utakuwa unanihesabia, sawa? Kama zitazidi, yaani mimi naweka tu. Mimi hii hapa nyingi tu. Kitabu si ndio nakwambia ni mrungu dogo. Ili zinazidi. Mimi nimetoa zote mfukoni mwangu.
Asante, karibu kwa ajili ya kuwakilisha 300,000 ya utambulisho. Shilingi 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 2,000, 2,000 nyingine, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne, 10,000 ya tano, 10,000 ya sita, 10,000 ya saba, 10,000 ya saba.
Kilote, kilote, kilote. Watoto wadogo wanataka nibote, hata nifukiwe chini wala wasiogope. Shindo langu mimi mjikusanye wote. Haya sema shikamoo baba, shikamoo kaka,
Bado 230,000, bado 230,000,
shikamoo baba.
bado 200,000. Twende kazi. Shilingi 10,000 nyingine,
Jamani, unajua mpaka nimejisikia kiu, lazima ninywe maji. Nimeandaa kwa ajili ya sherehe kama hii hapa, na mimi nipumzike kidogo nimalizie kazi kwanza hii hapa. Yes. Ije hebu niwekee alafu niende kazi, nikaendelee na kazi pale.
Kama mtu achezi mtabu, sema aluluwe.
shilingi 10,000 nyingine, 10,000 nyingine, 10,000 nyingine.
Jamani, ilikuwa ni kazi nzito.
Jamani, wana kikundi tunapanga foleni ya kuelekea hivi, ndo naenda kumalizia mimi na mimi najikataa huko huko. Naenda ni kupanga foleni hivi, yani kama hujapanga leta 10,000 na wewe. DJ mimi wakati nalienda kuliamsha. Wewe tuolaka kona ngoteja kuna nali malikija kuna nzike. Wewe.
Yes, studio. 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 Kamata studio. Nyie na Ndohele wamekuwa wa kwanza, lakini sasa mtu wa kutufungulia ukumbi ni mzee Ndohele pamoja na baba zake na Ndohele wengine, lakini yeye atakuwa wa kwanza. Studio, ninaomba uniletee hao watu. Kwa mzee wetu, makofi na vigelegele kwa mzee wetu.
Masaka ikamwizukije. MC Maige Msere Bobo. Nasiminza mwana Kalanga hange nabuka alega ke yulito golela masani mwana Maige lelo wisukile.
Basi karibu mzee wangu kwa ajili ya kutoa zawadi kama jinsi ambavyo umejiandaa.
Nasiminza mwana Kalanga hange nabuka alega ke yulito.
Studio, tulia studio. Na mimi studio, kaa kimya, haya mambo ni makubwa. Mzee wetu anainuka na 250,000 ni ya mate sasa, hatujaiona mzee, naomba pesa. 250,000 za Kitanzania kwa ajili ya kumpa jiko mtoto wake. Halafu na maka fulani hivi anajielewa sio vizuri. Shilingi 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, nikukuzidi mzee, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya tisa. Twende mzee, ya tisa. 10,000 ya 10, makofi na vigelegele. Ya tano, twende mzee wangu, ya tano, twende, twende, twende mzee, twende, twende, ya saba, twende, ya sita, twende, twende, ya tisa, ya 10, kwa maana ya 200,000. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. 250,000 za Kitanzania, 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne, 10,000 ya ulisema 250,000, naomba 10,000 moja. Naomba 10,000 moja. Shilingi 10,000 moja naomba. Shilingi 10,000. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Asante. Naomba uifagilie saa ulionayo kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Ulionayo, hakuna aliye nayo kwenye ukumbi humu. Shilingi 20,000. Za 10,000 ya pili. Naomba mtazame mama. Naomba mtazame. Naomba mshike shingoni. Shika shingoni. Shika cheni aliyovaa. Shika cheni aliyovaa. Shika cheni. Hakuna mwanamke mwingine aliye na cheni kama hiyo. Naomba shilingi 20,000. 20 za Kitanzania. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya mwingine anayejitambua, anayevaa kibaragashia vizuri, wengine wanaita kaugari, yaani anapotembea ana kaugari juu. Naomba ujipongeze kwa shilingi 10,000 ya Kitanzania. Jipongeze mzee wangu, shilingi 10,000 ya Kitanzania. Makofi na vigelegele kwake jamani, makofi vigelegele, makofi na vigelegele kwake. Baada ya kusema hapo, kutoka Mpanda kwa shilingi 10,000 ya Kitanzania. Wazee wa Mpanda wawakilisha tu kwa 10,000 ya Kitanzania, shilingi 10,000 tu, 10,000 ya Kitanzania. Naomba sasa ni wakati mzuri wa kumwakilisha kitongoji wako unapokaa kwa shilingi 2,000 ya Kitanzania. Kitongoji anayekulea shilingi 2,000 ya Kitanzania kwa ajili ya kitongoji anayekulea. Shilingi 1,000 kwa ajili ya balozi anayekulea ndani ya maeneo unayoishi. Shilingi 1,000 mrudishie chenchi. Shilingi 1,000. Shilingi 1,000. Shilingi 1,000 Tanzania. Shilingi 5,000 ya Kitanzania. Kwa sababu una mbunge mzuri sana anayewakilisha jimbo la Mpanda na kwa shilingi 2,000. Anaongeaga sana hata bungeni. Shilingi 2,000. Kwa sababu Mpanda mna stendi kubwa kuliko stendi zingine zote mnayopandia, naomba tu ya Kitanzania. Namna hiyo, makofi na vigelegele kwake. Makofi bado sijasikia kwake. Anaongoza watu kwa urahisi kabisa. Shilingi 5,000 watu walioko mbele yako. Ndugu zangu, naomba mpungie mkono kwa kazi nzuri ambayo mzee wetu naomba uwafagilie kwa mitabasamu yao kwa shilingi 20,000, wanawake 10,000 na wanaume 10,000 ya Kitanzania. Wafagilie tu kwa shilingi 20,000 ya Kitanzania. Shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili. Sasa ni wakati wako wa mzee. Amewahi kuoa wanawake wengi sana, zaidi ya mmoja. Amewahi kuoa mwanamke mmoja tu katika maisha yake na hajawahi kuoa tena. Jifagilie kwa shilingi 2,000 ya Kitanzania. Sasa ninaomba uwaage makutano kwa kazi kubwa uliyoifanya.
Waage waliovaa sare waage kwa shilingi 5,000. Mabibi na mabwana, naomba mtazame miguuni. Sare ya viatu nzuri wanaofanana, naomba mama mfagilie kwa shilingi 2,000 na wewe ujifagilie kwa shilingi 2,000. Mnachukua shilingi 2,000 tu ya Kitanzania ya kwanza, unalaja pole pole, 5,000 ya pili, 5,000 ya tatu. Haya, anaenda kutoa 100,000 aliyoitamka. Naomba sasa utoe 100,000 ya Kitanzania. Karibu. 100,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne, 10,000 ya tano, 10,000 ya sita, 10,000 ya saba, 10,000 ya nane, 10,000 ya tisa, 10,000 ya 10. Mama, ulisema 100,000, halafu umetoa hela zote na ziomba zote zilizopo mkononi. Naomba uendelee kuweka. 10,000 ya tatu, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne, 10,000 ya tano, 10,000 ya sita, 10,000 ya saba, 10,000 ya nane, 10,000, 10,000 ya tisa. Kazana mama, 10,000 ya 10 kwa maana ya 200,000 ya Tanzania. Makofi na vigelegele kwake. Baada ya hapo mama sana 10,000 umetoa na nyingine, naomba uweke na ulioitoa. Naomba iweke. Naomba iweke na ulioitoa. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Julio, ndugu zangu, huyu ndio baba yake na Ndohele pamoja na mama yake. Makofi na vigelegele vingi kwake. Kwa aliyofanya. Studio, naomba warudishe mzee wangu, naomba mkarudi sasa mkapumzike baada ya kazi kubwa mlioifanya. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne, 10,000 ya tano. Makofi kwa Angelo. Shilingi 50,000. Buna shilingi 50,000. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne, 10,000 ya tano. Makofi na vigelegele kwake Bune. Mimba shilingi 30,000 za Kitanzania. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu. Makofi na vigelegele kwao. Wamefanya kazi kubwa sana. Naomba wafagilie kwa shilingi 5,000 ya Kitanzania mzee wangu. Kwa shilingi 5,000 ya Kitanzania. Shilingi, mrudishie chenche babangu. Baada ya kazi kubwa, ninaomba sasa studio umrudishe akapumzike. Baba zake wadogo wote kwa pamoja, sasa ni wakati wenu, pamoja na mama zake wadogo, baba zake, mama zake wadogo, naomba wote muje. Shangazi zake, naomba hilo jopo wote muinuke kwa pamoja. Studio, naomba uniletee watu 10,000. Studio, naomba warudishe wakakae, warudishe wakakae studio.
Baba Jeremia.
Hawa ni mama Makondela, karibuni sana mama zangu.
Utukandelia mwana magogo.
10 ya pili na mwingine anatoa shilingi 10,000, 5,000, mwingine 10,000 ya tatu, shilingi 10,000. Nyewe mama, hebu njooneni hapa, njooneni. Zogi, Zogi, mama, we mama. Baba zake ambao walirudi baada ya kutoa 10,000 10,000, naomba sasa waje kutoa zawadi zao. Studio, naomba walete.
Akungwashi mwana ntemi. Balitokela kutorelwa bana babo.
Baada ya babu yake, basi watu, jeshi la mtu mmoja, naomba mfanye kikao cha dharura, halafu mkabidhi shilingi 70,000. Studio, wape muziki wakati wanafanya kikao cha dharura. Sina kazi kubwa sana, kila mmoja ataondoka hapa kwa shilingi 2,000. Unaweka 2,000 unaenda kukaa. Studio, wape muziki. Hata wakati huu sasa ni wakati napenda nimuinue babu yake na Kondela pamoja na bibi yake kwa ajili ya kuja kutoa zawadi. Studio, naomba uniletee hao watu.
Baba Antoni mwana Makoja.
Kondela ni mzee tu wa vitendo, hanaga maneno mengi sana. Sogea tu mzee wangu kwenye kapu, hesabu pesa kama jinsi ulivyojiandaa. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne, 10,000 ya tano, ya tano, ya tano, 10,000 ya sita. Karibu mzee wangu, nawe kama jinsi ulivyojiandaa. Kwanza 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne, 10,000 ya tano, 10,000 ya sita, 10,000 ya sita. Karibu mama, kila moja 10,000 moja. Asante sana. Na mara ya kwanza alikuja. Sasa ninaomba watoto wa hao wazee, naomba waje studio, naomba wape muziki. Shilingi 10,000, asante. Namna vizuri, vizuri. Karibu 5,000 tu. Asante, asante mama, asante. Mjukuu wake, Mungu akubariki sana mzee wangu kwa jinsi ambavyo umefanya. Studio, naomba uwarudishe kwa muziki. Anasema tulia kwanza. Yaseni Walwa, wakati anaondoka mzee amesema na mimi ninakupa mkono umpelekee ndugu yangu shilingi 1000. Hiyo ni Yaseni Walwa, 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili. Unajua familia zina. Asante. Sasa ni za asante studio. Hao wote naomba niwainue kwa pamoja. Nianze na wajomba, baadaye kaka zake. Studio, naomba niletee hao watu. Baada ya hapo kaka zake. Jinsi ambavyo mmejiandaa, karibuni sana. Mzee hawana maneno mengi, wanasema 5, shilingi 15,000. Karibuni sana. Elfu kila mmoja tu ana pesa, ameshikilia pesa 10,000 ya 5,000, 5,000 nyingine, 5,000 nyingine, 5,000 nyingine, 5,000 nyingine, 5,000 nyingine, maana ya 30,000. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili kwa maana ya 20,000. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu kwa maana ya shilingi 30,000. Karibuni. 10,000 ya 5,000 ya kwanza, 5,000 ya pili, 5,000 ya tatu, 5,000 ya nne kwa maana ya shilingi 20,000. Karibu uliyebaki. 5,000 ya kwanza, 5,000 ya pili, 5,000 ya tatu kwa maana ya shilingi 15,000. Mmefanya kazi kubwa sana. Naomba kila mmoja atoe shilingi 5,000 halafu mwende mkakae. Studio wape muziki. Kaka zake na Ndohele, naomba mjiandae. Shilingi 5,000 halafu mkakae. Nenda ukakae wewe, mrudishie chenchi huo. Shilingi 5,000, shilingi 5,000. Asante, mbarikiwe sana kwa kazi nzuri mnayofanya. 10 nyingine, asante. Maneno mengi ni ugonjwa. Zama mfukoni, toa mapesa mengi mengi. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, elfu kila mmoja tena fanya kwa moyo wa hiari. Elfu unafanya tu kwa moyo wa hiari. Unajua sio mpaka uambie ongeza sijui ni nini. Shilingi 10,000 ya kwanza, shilingi 10,000 ya pili, kwa maana ya shilingi 20,000. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya 5,000 kwa maana ya shilingi 25,000. Kila mmoja anafanya kwa moyo, 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili. Kila mmoja kwa moyo wa hiari. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne. Mwanamke amewazidi wote. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili kwa maana ya shilingi 20,000. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu amefuatwa kwa mwanamke. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili, 10,000 ya tatu, 10,000 ya nne kwa maana ya shilingi 40,000. Sogeni hapa dada zangu, njooneni hapa. Njooneni hapa. Sasa washikaji, kila mmoja naomba aliyetoa 20,000 atoe tena 20,000, mwapate hawa wadada. Studio wape muziki. Kila mmoja aliyetoa 30,000 anatoa 10,000. Kwa maana 10,000 ya nyingine, 10,000 ya pili, 10,000 kwa maana ya shilingi 10,000.
Namba 2 ya Buloba. Ni bana bato bantoji.
Chenchi 1000 hapo. Wewe wote naomba sogeeni hapa. Weusi njooneni hapa. Studio wape muziki. Kwanza shilingi 10,000 ya nyingine, 10,000 nyingine, 10,000 nyingine, 10,000 nyingine, 5,000 kwa weupe, kwa weupe. Mrudishie 1,000 dada. Mrudishie 1,000. Huyo mrudishie 5,000. Mrudishie 5,000 huyu. Au huyu hapa dada yangu. Baada ya hapo ninaomba tu kila mmoja atatoa pesa anayojisikia kutoa, halafu mwende mkakae. Wakati huo wananzengo, sasa ni zamu yenu kwa ajili ya kuja kutoa zawadi yenu, naomba mjiandae. Kila mmoja anatoa pesa ambayo anayofanya anaenda kukaa. Namna hiyo vizuri, namna hiyo, namna hiyo. Asante. Kikundi kinakuja, naomba shule kamata studio. Naomba tu kwa ajili ya kwamba wewe kwenye familia unaipenda Yanga, sababu wewe tu ndio unayesoma kwenye familia yenu, hakuna mwingine. Naomba ujipongeze kwa shilingi 10,000. Shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Wakati huo wana kikundi wanakuja na wao wakiwa na zawadi zao. Wananzengo wajiandae. Baada ya wananzengo
Pamoja nimesimama kama mwenyekiti wa sherehe. Alafu sasa mimi nimeshangaa tu MC wangu namuona tu anatangaza zawadi, lakini yeye hapata hata 100. Kwa nini? Why? Kwa nini? Wewe MC, hebu simama hapo wakati sasa msafara wa mwenyekiti hapa. Wakae hapo sisi tuanze kuzawadi.
Mwana Kulwa baina mutoja wa mwana wa Elias.
lete Nzengo nisije nikauchosha sana. Naomba uweke wimbo wa kizee kizee, wananzengo hao. Asante. Hao ni wananzengo. Wamama wa Nzengo naomba piga. Hao ni wananzengo. Huu ndio Nzengo. Na Nzengo ndio kila kitu katika maisha. Bila Nzengo. Hao ni wazee wa Nzengo.
Leo tunaona ndugu yetu Ndohele ameingia kwenye chama cha wakina baba. Mama ameingia kwenye chama cha wakina mama. Ukiona kijana wako ameoa akawa na mji, huyo sio kijana, ni baba mwenye mji, ni mzee mshauri. Atashauri walio wengi, na sisi wazee mtatushauri. Si kwa mtashauri vijana tu, hapana, mtatushauri na sisi wazee, kwa maana mzee akikua akili yake inarudi utotoni. Kwa zawadi hii ambayo tumeitoa sisi wananzengo, tunaomba mtupokee jinsi ilivyo, ila kuna kitu kama vile eka 2,000 tupitishe kwa ajili ya kununua misumari. Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwanza
Afuma mweli
shilingi 2,000 nyingine.
ng'ombe namala jajage mbula kalwagilule pande kamwenga
Namna ya vizuri, 2,000 mbili kila moja, namna ya vizuri. Mrudishie chenchi huyo.
Pesenti hiyo shilingi 2000 namna hiyo. Hawa ni wazee wa Zengo. Pesenti. Zengo ndio kila kitu katika maisha. Maisha yote nahitaji tunyoshe miguu angalau. Maharusi naomba msoge hapa. Maharusi naomba msoge hapa. Timu gani?
Yanga.
Haya, huyu ni wa Yanga. Wewe timu gani?
Msimbazi.
Msimbazi. Haya. Sasa ninatamani sasa tuchangamshe akili. Unajua sasa nilitamani kuona kitambulisho chenu cha Jangwani. Na nyewe nilitamani kuona kitambulisho chenu cha Msimbazi. Simba tunacheza tu mchezo wa kushindana. Simba tunainuka, tunawaunga mkono wana Msimbazi wenzetu. Tunawaunga mkono wana Msimbazi wenzetu. Naona wana Msimbazi wameandaa vizuri. Studio twende.
Wanangu wa Simba piga kelele.
Oh, aite kumekucha jama, kishafanya yake munyama. Oh, kumekucha jama, kishafanya ya agawambie Simba, Simba kiboko yao, wambie wekundu wa Msimbazi Simba kiboko yao. Oh, taifa kubwa Simba kiboko yao. Oh, this is Simba, Simba kiboko yao. Ona Manara anacheza, Mo anarukaruka, yule dada anakata.
Shilingi 1000, shilingi 1000 mahali pale. Shilingi 1000, shilingi 5000, shilingi 5000, shilingi 1000, shilingi 1000. Namna hiyo, shilingi 1000, shilingi 1000, shilingi 1000. Hao ni wana Msimbazi. Hao ni wana Msimbazi. Hao wana Msimbazi hao. Wana Msimbazi hao wanafanya mambo yao. Wanafanya mambo yao. Wanafanya mambo yao wana Msimbazi hao. Wanafanya mambo yao. Asante studio. Asante studio.
Asante, asante sana, asante sana. Wanasimba mpo? Sema yeye. Wanasimba. Oh.
Mbona wanasimba nikiangalia chama ya Simba.
Warudisha sasa. Warudisha sasa wana Msimbazi. Asante. Wakati Yanga karibuni kwa ajili ya kuingia kuicheza mechi. Kila mmoja ataicheza kwa staili ambayo anaweza. Yanga sijawahi 1000 ya kwanza, 1000 ya pili, 2000 nyingine, shilingi 10,000, shilingi 10,000, shilingi 2,000, shilingi 2,000, shilingi 3,000, shilingi 2,000, shilingi shilingi mahela mengi tu, mahela mengi tu. Kwake kwa wanajangwani shilingi 10,000, makofi na vigelegele wanajangwani kwake. Shilingi 10,000. Nani mwingine mwanajangwani anakuja mwingine? Mimi siwawezi hawa. Shilingi 2,000 nyingine kwa mwasibu wangu ambaye alikuwa anatoa mchezo wetu. Tuanze na mechi ya kwanza iliyocheza ambayo imecheza majira ya saa 8 za mchana, ambayo ni timu ya Yanga, timu ya Simba.
Naomba matokeo yake.
Wanasimba mpo? Wanasimba mpo? Asante sana. Mchezo wa kwanza kwa wanasimba wametoa shilingi 44,000. Wanasimba mpo? Piga kelele kwa wanasimba.
Kelele nyingi za kutosha tafadhali wana Msimbazi. Naomba uiweke pesa ya Simba mahali pale. Weka. Baada ya hapo nilete matokeo ya wanajangwani. Karibuni sasa kwa ajili ya matokeo.
Asante. Wanayanga mpo? Wanayanga piga kelele. Asante, asante. Ninatangaza matokeo ya upande wa Yanga. Yanga wametoa shilingi 88,000. Asante.
Ongezewe. Naomba iongezewe iwe 100,000. Naomba iongezewe iwe 100,000. Ongezewe. Naomba laki. Naomba 3,000 iwe laki. Naomba 3,000 iwe laki. Jumla 100,000. Piki zake na Ndohele tu ni wakati wao. Okay, sawa. Simba!
Ilonga tuje abayanga niyo tuje ino.
Shilingi 15,000 nyingine, kwa maana ya kwamba shilingi 5,000 nyingine, shilingi 2,000 nyingine, shilingi 2,000 nyingine, shilingi 5,000 nyingine, shilingi 4,000 nyingine, shilingi 5,000 nyingine, shilingi 2,000 nyingine, shilingi 2,000 nyingine,
Haina mpinzani Simba kushindana na Msimbazi, alimpa shuti kama Pele, wataweza wapi jama kushindana na munyama, wataweza wapi jama kushindana na Msimbazi?
113,000.
Aga nasema Simba, Simba kiboko yao, mwambie wekundu wa Msimbazi, Simba kiboko yao, haina mpinzani, Simba kiboko yao.
Studio, asante. Studio, asante.
Wanasimba mpo? Wanasimba mpo? Asante. Naomba nitangaze matangazo ya wanasimba. Wamechangia shilingi 200,000 na shilingi 8,000. Piga kelele kwa wanasimba.
Wanangu wa Simba piga kelele.
Studio, rusha hewani wana Msimbazi. Rusha hewani studio.
Nani bingwa? Simba. Kama unapenda Simba puliza vuvuzela.
Kumbuka kabisa.
Kama unapenda Simba peperusha bendera.
Asante, asante.
Tukutane tarehe 6.
Asante sana kulingana na muda, naomba mkubali kushindwa. Warushe tu hewani. Walete wana Jangwani mahali hapa. Baada ya rafiki zake na Ndohere, sio mabodaboda wataambatana na wafanyabiashara wa bidhaa ya chuma. Studio, naomba uwalete. Ya chakula, naomba mawasiliano. Rafiki zake na Ndohere, karibuni sana. Na mafundi na wenye maduka Lucas, Mola, Leonardi, Msabila, Masanja, Alfredi, Kasula, naomba mje. Naomba muambatane na huo msafara. Lakini madereva bajaji, Mohamedi, Kingwa, naomba muambatane na huo msafara. Karibuni sana kwa ajili ya kutoa zawadi zenu. Msogee tu ndugu.
Asante sana. Sherehe safi. Mimi rafiki yake na Ndohele tuko karibu sana na mimi nitatoa shilingi 30,000.
Ni rafiki yake na Ndohele wa karibu cha dharura. Studio, wape muziki wakati wanafanya kikao cha dharura kwa ajili ya shemeji yenu.
Kila mmoja tu anafika anatoa zawadi yake kama jinsi alivyojiandaa. Unatoa tu zawadi yako kama jinsi ulivyojiandaa. Wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, karibuni sana. Karibuni sana wageni waalikwa. Tutoe tu zawadi yetu kila mmoja shilingi 20,000, 5,000, shilingi 3,000. Hawa ni wageni waalikwa sana. Namna hiyo vizuri, namna hiyo vizuri.
Tuende mwana shija baba mlindonke oko mwana nzungu mayo mwana obusangi.
Wageni waalikwa, karibuni, karibuni sana wageni waalikwa. Wageni waalikwa, karibuni.
Tuende mwana shija baba mlindonke okwa hakaya mwana nzungu mayo mwana obusangi.
Shilingi 5,000. Asante, ubarikiwe.
Udaya pole nyuzi
Asante, asante mama zangu, asante wazazi wangu kwa jinsi naye amefika sio muda mrefu.
ya mwalubinya batoja lelo lya pole dolya nyatale.
Yalo bango mayo mwana John mioyo mwana matina
Ogela
baba
seni no chitende
mwandolo jiwi
Naitwa na Matias Paulo, mwenyekiti wa kitongoji Mafita. Hawa bibi harusi na bwana harusi ni watoto wangu. Napenda kuwazawadia majembe mawili na 30,000.
Majembe mawili na 30,000 tuzione sasa. Naomba chenchi jamani, mpeni chenchi mzee wetu huyu, mpeni chenchi ni vizuri, mpe chenchi yake shilingi 3,000 ya Kitanzania, halafu watafata majembe mawili pale kwake. Watakuta mipini imechomekwa eti. Haya, hamna shida. Sasa basi ninaomba ufuate hivyo vitu. Asante. Arudishe sasa. Kesho ufuate majembe mawili na mpini na mfuko mmoja wa mbegu za mahindi. Asante sana. Sawa kamata. Naomba faini ya shilingi 3,000. Mpe muziki. Asante.
Jamani, wageni waalikwa ambao tulipewa kadi, naomba mtulie hapo mlipo. Sitaki nimuone mtu amesimama si kameenda akarudi. Sasa huo sio ustaarabu. Naomba jamani, kama umeketi.
Hawa ni wamama wa Nzengo wanakuja kutoa zawadi yao. Wamama vigelegele basi wako na sala. Hawa ni mama zetu wa Nzengo,
Abasagalala obiza kwibole shida shimana bugango katayaga bano
wanawashika mkono namna hiyo sana. Mama zetu wa Nzengo hawa, wa Nzengo hawa, mama
Zoki bamami abantoji samaka mwana jiganga watolo mayo zakaya nale ichene mobelelaga akana yombe
hawa ni wamama wa Nzengo, wamama wa Nzengo hawa ni wamama wa Nzengo hawa kwa namna hiyo.
yele bingwe baleki kolo hanagona maloka kobalela
Vizuri sana,
Bwana na bibi harusi
vizuri sana,
Bwana na bibi harusi.
vizuri sana Nzengo.
ambi babukana bagokoye bantoji mwana nyango shija.
Asante MC. Nzengo safi. Wana Nzengo safi. Mbona mko kimya wazee wangu, umenipokea vizuri. Wanakamati safi. Wageni waalikwa safi. Wageni waalikwa safi. Hata kalupondo mama nakene kalemaga. Yeah! Basi unena lefunya ulumbi ku bananzengo baibela mafuta yane. Atogwa toshereke Soga aha nimo gone gwenuyu nalibona kuelekea kumwisho. Basi nalifunya bulumbi nukuba dugu bane abengelaga Mampanda, bangi bengelaga Makalema, bangi bengelaga Mambeya, bangi Mamorogoro. Nalifunya bulumbi sana ku bantu benabo. Pye na bageni balikwa nabe nalifunya bulumbi, natogwa sana. Basi tukubiza pamoja mpaka kujoka maligijo mna sherehe mwene uyu. Ubulumbi nalifunya bana nzengo.
Jamani, makofi na vigelegele kwake tafadhali, makofi mengi ya mtose. Asante, asante. Ni mzee, mkaribishe mzee Kondela naye aje aseme machache. Karibu mzee wangu.
Bananzengo muliho? Ng'wabeja badugu bane kusimamia unimo gwene twakumala kisoga. Na bakamati nabene nalibalomba sana. Ulimo wakutuma watumamila nsumba gete. Ulembele ni namna yene ya kuyambilija lulimo lyayo kwa munhu. Uyambilija. Na badugu abingelaga Mampala nabalomba sana. Milimo wituma yene yashila ndufujo. Asanteni.
Jamani, makofi na vigelegele, makofi ya mtose, makofi ya mtose. Mabibi na mabwana ndani ya kumbi, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa namna ambavyo mmenipa company. Toka niliposimama hapa kwa ajili ya sherehe hii, nimesimama masaa mengi, nimeongea mambo mengi, lakini kila sehemu mlikuwa mkinipa ushirikiano. Niseme kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa stahili hizo. Lakini nipende kusema kwamba mimi kazi ya UMC ni kazi yangu, ninaipenda. Lakini katika hilo ninahitaji kuandaliwa. Kwa hiyo ninazungumza sana hili kila sehemu. Usije ukawa na sherehe halafu kaniambia baada ya siku mbili kwamba kesho uje kwenye sherehe yangu. Itakuwa ni ngumu sana. Ikibahatika itakuwa hivyo. Lakini mara nyingi sana huwa ni vigumu sana. Kwa hiyo ukiniandaa kwa muda mzuri, ninaweza nikaja tu hata kokote kule, hata kama ni nje ya maeneo haya, nina uwezo wa kuja. Baada ya kusema hayo, tutapata chakula, lakini kipindi cha zawadi bado kinaendelea, kikundi bado kipo, kikundi cha umoja na ushirikiano bado kipo. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa fursa ambazo saa zingine tumeanza kuzisogeza katika maeneo haya. Nafikiri toka tumeingia kwenye sherehe hii tumekuwa na mtaalamu wa kameramani ambaye anachukua mkanda wa video kwa ajili ya tukio hili. Ni kazi yake. Ni pende tu nitumie nafasi ndogo nimpe kibali na yeye atasema ni nani, yuko wapi, lakini pia anaweza akasemea juu ya kazi yake kwamba ina upana wa namna gani na mambo gani ambayo anajishughulisha nayo. Niombe nikukaribishe, karibu sana kwa ajili ya nafasi hiyo. Karibu. Yeye huyu yuko Maji Moto, lakini juu ya kazi hii anaifanya katika nyanja mbalimbali. Anachukua wasanii wa Bongo Movie pamoja na mambo mengine, lakini wasanii wa ngoma za asili. Ukiingia mtandaoni ukiandika Zengo Medium utampata mahali pale. Ana akaunti tatu. Ana akaunti ya wasanii, ana akaunti ya waigizaji, lakini pia ana akaunti nyingine ambayo ni ya wasanii sasa wa nyimbo za asili, maana yake Wasukuma. Lakini ana mambo mengine mengi ambayo Mungu amemjalia huwa anajishughulisha nayo. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba yeye yuko tayari, kama tunavyomuona amekuja hapa, pamoja na kwamba safari imekuwa na changamoto, lakini amefika na amefanya kazi kama jinsi ambavyo ameweza kufanya. Kwa baadaye huu mkanda saa zingine sasa ukihitaji kuiona kazi ya Bwana Ndohere, una skrini nyumbani kwako, unaweza ukaongea na Bwana Ndohere mkaangalia ni namna gani anaweza akakupa tu mkanda huu kabisa utakapokuwa umetoka. Ni nzuri, ni kumbukumbu ambayo itakuwa ni ya siku zote. Baada ya kumsemea hayo, Basi niombe sasa tusitishe mazoezi mengine, tuendelee na chakula, lakini sherehe bado inaendelea. Ni MC, lakini pia ninajishughulisha na upambaji pamoja na mambo mengine ya kiutaalamu ya bajeti, una sherehe bajeti na mambo mengine vyote hivyo.
Woyo, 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 masela wote oyo, woyo, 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 wote tukonge moyo, woyo, mikono juu, mikono juu, mikono juu, masela wote mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, masista tu mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, wote twende mikono juu.
Sana. Kama kuna mtu tena mwingine tena hajapata maji na soda, ananyosha mkono, maana isije kawa kesi sasa kwamba watu walikuwa wanapita tu, ni kupita. Mtu ambaye hajapata